Mwana has_billion Diamond baada tu ya kutua Bongo, yaani baada ya Zuchu kwenda mpaka airport akampokea mume wake na baadaye akamsindikiza na kumpeleka nyumbani kwake. Dakika chache tu ambazo zimepita, kumekuwa na surprise nyingine mpya ambayo mpaka sasa hivi tunajiuliza nani aliyemwandalia mwenzake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion Diamond baada tu ya kutua Bongo, yaani baada ya Zuchu kwenda mpaka airport akampokea mume wake na baadaye akamsindikiza na kumpeleka nyumbani kwake. Dakika chache tu ambazo zimepita, kumekuwa na surprise nyingine mpya ambayo mpaka sasa hivi tunajiuliza nani aliyemwandalia mwenzake, lakini kwa sababu imepostiwa na Diamond Platnumz, tunaamini ya kwamba ni miongoni mwa surprise ambazo ameziandaa kwa ajili ya bibie mrembo Zuhura au binti Zuchu. Kama tunavyofahamu, wawili hawa ni kama pete na chanda tu, yani kama mpenzi na mpenziwe. Diamond ameiandaa zawadi ya hii hapa, ama Diamond ameiposti hii zawadi hapa. Sasa tunaulizana, je, mbona kama ni pete? Hii ni ndoa? Ni uchumba? Ni kitu gani? Mbona tulishaambiwa kwamba wawili hawa tayari wameshaingia kwenye ulimwengu wa ndoa? Ama ni kizungumkuti gani ambacho kinaendelea mitandaoni? Ama ni kizungumkuti gani ambacho kinaendelea mtandaoni? Lakini kitu kikubwa ni kwamba kuna hii zawadi.
Shirika la Fedha Duniani linakadiria kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania mwaka huu 2025 utafikia 6%. Pato ghafi la Tanzania la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 156.4 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 205.84 mwaka 2024. Hivyo basi pato la wastani la Mtanzania nalo limeongezeka kutoka shilingi milioni 2,367,411 mwaka 2020 hadi shilingi milioni 2,938,634 mwaka 2024. Pia shilingi yetu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Spika, kiashiria kingine muhimu cha utulivu wa uchumi ni mfumuko wa bei ambao uliendelea kuwa chini ya 5% kwa miaka yote minne. Kiwango hiki sio tu kipo chini, kipo ndani ya lengo letu kama nchi la kuhakikisha hakizidi 5%, bali pia ni miongoni mwa viwango bora Afrika Mashariki na kiko chini ya wastani wa mfumuko wa bei ulioshuhudiwa barani Afrika, hali inayotokana na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti na uhakika wa upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani kutokana na kukuza tija katika kuzalisha au uzalishaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, mauzo yetu ya bidhaa nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 6.39 mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 8.7 mwaka 2024 na kutunisha akiba yetu ya fedha za kigeni ambapo hadi mwezi Aprili 2025 tulikuwa na akiba ya dola za Marekani bilioni 5.6 inayotosheleza kuagiza bidhaa na huduma kwa miezi minne na nusu kama ilivyo lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, kufuatia marekebisho ya sheria ya madini sura ya 123 Benki Kuu ya Tanzania iliweza kununua na kuweka na kuwa na akiba ya kilo za dhahabu 3424 zilizonunuliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 702.3 na ununuzi unaendelea ili kuimarisha zaidi kiwango cha akiba tulichonacho. Mheshimiwa Spika, kuhusu suala la makusanyo ya kodi, nilielezea Bunge kwamba ningependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanaelimishwa na kutambua kwamba kodi ndio msingi wa maendeleo ya nchi, na hivyo wawezeshwe kulipa kodi bila kutumia mabavu. Katika kufikia azma hii, serikali imeimarisha mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji mapato, udhibiti wa mianya ya kupoteza mapato, kuanzisha jukwaa la kodi na uwekezaji na kuijengea uwezo Mamlaka ya Mapato Tanzania na mamlaka nyingine za ukusanyaji mapato ya serikali. Jitihada hizo zimeongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwezi kutoka shilingi trilioni 1.51 mwezi Novemba 2020 hadi shilingi trilioni 3.09 mwezi Machi. Nashukuru waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tumefikia shilingi trilioni 3.09 mwezi Machi mwaka huu 2025, ikiwa ni ongezeko la asilimia 104. Ili kuimarisha zaidi usimamizi wa kodi nchini, niliunda Tume ya Rais ya Marekebisho ya Kodi ambayo tunatarajia itakuja na mapendekezo yatakayoleta mageuzi ya kiutendaji kwenye mifumo wa utozaji na ukusanyaji wa kodi nchini. Mheshimiwa Spika, ili kutoa huduma bora kwa wananchi, bajeti ya serikali imeongezwa kutoka shilingi trilioni 34.88 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 50.29 mwaka 24/25, ikiwa ni ongezeko la wastani wa asilimia 8.84 kwa mwaka. Nalishukuru sana bunge hili kwa kupitisha bajeti hizo. Kwa kweli bajeti zilizokuwa zikipitishwa na bunge hili zimekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa kuboresha huduma za kijamii na kuwezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.